Kwenu. Mtakumbuka kwamba mara ya mwisho tulikutana mwezi Desemba tarehe 18, 2020, ambapo mtendaji mkuu alitoa rai kwa wapangaji mbalimbali wa nyumba za serikali na kuwataka wahakikishe wanalipa madeni yao ya kodi ya pango, kwa sababu kwa kipindi hiko tulikuwa tumejipanga kuhakikisha wale wote watakaoshindwa kulipa madeni yao ya kodi ya pango waondolewe kwenye nyumba za serikali kwa kufuata taratibu na kwa kufuata mikataba ambayo tumeingia nao. Baada ya mkutano ule ulipopita kuanzia mwezi Januari mwaka huu, tulikuwa na operation maalum ya kuanza kufuatilia madeni yote ya kodi ya pango Tanzania nzima, na tumekuwa na timu maalum ambayo imekuwa ikishirikiana na kampuni ya udalali kwa maana ya Yono Auction Mart, na bahati nzuri leo tunaye mwenyekiti wa timu hiyo ambaye amekuwa akiongoza hiyo operation katika mikoa yote, na mpaka sasa hivi tayari tumekamilisha operation ya kuwaondoa wadaiwa sugu kwenye nyumba za serikali katika mikoa ya Mwanza, Arusha, Lindi, Mtwara, Morogoro, Mbeya, Tanga, Iringa na Kilimanjaro. Huku kote tayari timu imepita, imefanya kazi kubwa ya kuhakikisha tunabaki hatuna madeni ya kodi za pango katika nyumba zetu za serikali ambazo kimsingi zinasimamiwa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Kutokana na kazi hiyo, kwanza ni toe shukurani kwa ninyi vyombo vya habari ambao mmekuwa mkitoa taarifa mara kwa mara ya namna zoezi hili linavyoendelea, lakini pia natoa shukurani hizi kwa kuzingatia kwamba kumekuwa na mwitikio mkubwa. Wapangaji mbalimbali wameweza kufanikiwa kulipa madeni yao ya kodi za pango, na mpaka ninavyoongea, kwa maana ya kufikia mwezi Aprili mwaka huu, tayari tulikuwa tumeshakusanya kiasi cha shilingi bilioni 1.9, ni bilioni 1 milioni 907 na 45 224 na senti 54. Lakini pia tulikuwa tumeshakusanya kiasi cha dola za Kimarekani 163,857.39. Wabunge ambao wamebaki sasa hivi ni 7 tu ambao bado hawajakabidhi nyumba za serikali ambazo wanapaswa kuzirejesha kwetu. Kwa maana ya taasisi na wizara mbalimbali, tuna taasisi 4 ambazo tunazidai. Kuna wizara 13. Na hawa peke yao deni lao ni bilioni 1 na 14 198, na nadhani nitawapa correct figure ili muweze kuinote vyema, lakini zaidi ya bilioni 1. Lakini kuna watumishi wengine mbalimbali ambao wanadaiwa ambao hawa wako 26, na kiujumla kwa Dodoma peke yake tunadai zaidi ya bilioni 2 ambazo wanapaswa kulipa kama makusanyo ya kodi za pango. Lakini tunaendelea kushukuru kwa maana ya kama nilivyosema, si tu kwamba zoezi hili litahusisha kuwaondosha wapangaji ambao ni watumishi wa umma, wizara na taasisi mbalimbali, lakini mnafahamu kama nilivyosema taasisi hii inasimamiwa na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, na tunaishukuru kwa kweli wizara kwa namna ambavyo imekuwa ikiendelea kuisimamia taasisi hii, na kila muda tumekuwa tukipata guidance pamoja na maelekezo mbalimbali juu ya namna ambavyo tunaenenda kama sehemu ya usimamiwaji wa hii taasisi. Na mtakumbuka kwamba hivi karibuni hili zoezi halitohusisha tu wapangaji, lakini kuna wale ambao kimsingi muda wao wa utumishi umekwisha, kwa maana ya kwamba wameitumikia serikali lakini muda wao umekwisha, na kwa mujibu wa taratibu zetu za usimamizi wa nyumba za serikali wanapaswa warejeshe hizi nyumba ili watu wengine wenye sifa za kupangiwa hizi nyumba waweze kupewa. Hii timu haingiliwi kwa namna yoyote. Hata mimi mwenyewe tumeicommission kazi, kama ni mtu anapaswa kuondolewa ataondolewa. Hata akipiga simu kwangu naomba extension ya siku ngapi, I cannot grant that, kwa sababu notice zote tumewakumbusha. Inapofika hii timu imefika kwa ajili ya operation, is either uende ukalipe muda huo waweze wakuache, kwa sababu shida yetu kubwa sisi sio kuwaondoa kwenye nyumba. Shida yetu kubwa sisi ni fedha. Walipe madeni yao ya kodi ya pango. Kama wakiweza kucomply kwa wakati au wakati timu imefika wakaenda kulipa, then it's well and good, kwa sababu sisi shida yetu ni wao walipe madeni yao ya kodi ya pango. Sasa labda mwenyekiti aligusia hilo.
Nadhani limekaa vyema, lakini tunatarajia kuanza zoezi hili tarehe 25 ya mwezi huu.